Tutakwenda kuangalia neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema kwa ajili ya kututahadharisha kwa ajili ya nchi. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hili ni neno ambalo Bwana anatupatia kwamba tujinyenyekeze mbele yake na kuomba. Ana uwezo tena wa kuturudilia. Ingawa wenzetu walimfukuza Roho wa Mungu makanisani, lakini amesema tena kwa neno lake ya kwamba ikiwa sisi watu wake ambao tuliitwa na Mungu kwa jina lake, tukijitambua kama hivi alishatuambia chanzo ni nini, tukiweza kujinyenyekeza na kumuomba na kutafuta uso wa Mungu, eti na kuziacha zile njia zetu za kutegemea uzunguni na kutegemea vitu mbalimbali na mambo kadha wa kadha, tukiziacha hizo njia zetu mbaya na tukijinyenyekeza, eti basi nitasikia toka mbinguni. Mungu atatusikia kutoka mbinguni na atatusamehe dhambi yetu tuliyoifanya na ataiponya nchi yetu, na Bwana atatusaidia. Lakini cha muhimu ni tujitambue na kujinyenyekeza mbele za Mungu, sio kujinyenyekeza mbele ya uzunguni wala mbele ya watu wengine. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako, sio umpende jirani yako kuliko nafsi yako. Sio hivyo, umpende jirani yako kama nafsi yako, jinsi na wewe unajipenda. Sio uanze kumpenda ndugu yako na jirani yako kuliko jinsi na wewe unajipenda. Ndio maana penda chako na upende na cha mwingine kama chako unavyokipenda. Sio upende cha mwenzako kuliko chako namna unavyokipenda. Ni kujinyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu na kumuomba rehema na kuacha. Ndio maana kutubu ni kuacha, na kuacha zile njia zetu mbaya tulizoziendea. Naye Mungu amesema atatusamehe dhambi na kuiponya nchi yetu, na hapo bara letu litafunguliwa, nasi tutakuwa huru kwa damu ya Yesu, nasi tutafunguliwa toka vifungoni mwa mwovu. Bwana tusaidie.